Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu sana ndugu mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu hii ya tiba ndani ya Qur'ani, ya tiba katika Sunna, ya tiba za mitume waliopita pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajifunza mambo tofauti hapa katika vipindi vyetu, ambavyo hivyo vitu tunavyojifunza ni vitu vya kujitibu pamoja na kuweka masuala yetu sawa ya kimaisha na mambo mbalimbali. Kama mara ya kwanza kufuatilia darasa zangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini kama ni mpenzi wa kila siku, basi nakuomba usikilize hii mpaka mwisho ili upate faida. Leo tunakwenda kujifunza mambo muhimu sana katika masuala mazima ya kimaisha. Watu wengi tunayefanya biashara tunapata tabu sana, hususan katika madua ya kibiashara. Tunapata tabu sana katika kuziendea biashara zetu. Tunapata tabu sana katika kufanya biashara zetu, hususan katika swala zima la kumwomba Mwenyezi Mungu afungue biashara hizo. Sasa leo nakuletea somo zuri, somo ambalo litakunufaisha na ukilitumia litakuwa ni tiba nzuri katika biashara yako. Leo nitakuletea vipande viwili. Nitaanza na kipande cha kwanza, nitakueleza, halafu tutakwenda sehemu ya pili, yani bimaana nitakufundisha sehemu ya kwanza, nitakueleza, halafu tutakwenda sehemu ya pili, nitakueleza kwa undani zaidi, kisha tutakuwa tumemaliza somo letu la leo. Leo tunaangalia kufungua mambo yaliyofungwa katika maisha yako. Kufungua mambo yaliyofungwa katika maisha yako kwa kutumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana majina 99, lakini katika majina hayo yapo majina, kila jina lina kazi yake na kila jina lina ukubwa wake na kila jina lina sifa yake. Basi leo nakuelekeza na nakufundisha jinsi ya kufanya kutumia majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kufungua vifungo vyako vya kimaisha, vifungo vyako vyovyote vile ambavyo wewe unasumbuliwa navyo. Naomba unipe masikio yako hapa kwa umakini zaidi ili tupate kujifunza kwa pamoja. Leo nitakupa majina manne ya Mwenyezi Mungu ambayo ukiwa umefungwa katika mambo yako ya kibiashara, ama umefungwa katika mambo yako ya kimaisha, ama katika jambo lolote lile umefungwa sana, basi tumia majina haya ya Mwenyezi Mungu kwa kufungua matatizo yako. Majina gani hayo? Haya ambayo nakuletea. Kuna majina manne. Tunaanza na jina la kwanza, Al-Fatahu. Al-Fatahu ni jina la Mwenyezi Mungu. Ukisema Al-Fatahu maana yake mwenye kufungua mambo. Al-Fatahu ni mwenye kufungua mambo. Kwa hiyo tutatumia jina hili la Fatahu kwa ajili ya kufungua jambo letu. Hili ndilo jina la kwanza kabisa ambalo tutatumia leo kwa ajili ya kufungua biashara zetu, vifungo vyetu tulivyofungwa katika maisha. Kwa mfano, mtu unataka kuolewa lakini huolewi, umefanya biashara yako lakini haziendi, una mipango yako ya passport ama visa lakini hazipatikani kwa wakati, una ugumu wako wa safari ya maisha, basi hapa ukitumia majina haya ambayo nakutajia, la kwanza ndo hilo Al-Fatahu, na kwa utaratibu ambao nitakupa, basi ujue utakuwa mwenye kufanikiwa katika hilo ambalo unaloendea. Hii si vifungo tu, biashara, kifungo chochote ambacho unahisi unataka kifunguliwe kikae sawa, basi utatumia dua hii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yako yanafunguka. Sasa leo nitazungumzia katika upande wa kibiashara, lakini siku nyingine nitakuletea sehemu ambayo unafungua katika masuala mengine, lakini leo nitakuletea hususan katika swala zima la kibiashara. Utakapoona biashara zako ngumu, basi tumia majina haya ya Mwenyezi Mungu ambayo yatakufanyia wepesi insha Allah. Nimekwambia la kwanza ni Al-Fatahu. Al-Fatahu ni mwenye kufungua mambo. Al-Fatahu ni mwenye kufungua mambo. Hili ndio jina la kwanza ambalo tutalitumia katika tiba yetu ya leo. Jina la pili tutatumia Al-Wahabu. Al-Wahabu, mpaji, ni mwenye kutoa huyu. Huyo Al-Wahabu ni mpaji na mwenye kutoa. Jina la tatu tutatumia Ar-Razzaqu, mwenye kuruzuku, mwenye kutoa riziki, mwenye kutoa riziki, mwenye kuruzuku. Vijana wa sasa wanasema mwenye kutoa maokoto, mwenye kutoa kila riziki unaijua wewe. Ar-Razzaqu. Jina la nne ambalo tutalitumia ni jina la Al-Ghaniyu. Al-Ghaniyu ni mwenye kuleta mambo, mwenye kufanya mambo au mwenye kuweza, mwenye kufanya vitu vikubwa hasa. Al-Ghaniyi, mwenye kuweza. Sasa tunaangalia katika taratibu wa majina haya katika kuyatumia vizuri na kufanya mambo tofauti. Ni mwenye kuyatumia majina haya katika jambo lake la kibiashara ambazo zimefungwa, akatumia kwa utaratibu ambao nitamwelekeza, basi Mwenyezi Mungu atamfungulia. Sasa basi majina haya manne, Al-Fatahu, Al-Wahabu, Ar-Razzaku, Al-Ghaniyu, ndiyo majina ambayo tunakwenda kuyatumia. Naanza sasa kukuelekeza matumizi yake. Utachukua mkono wako wa kulia, utachukua uzu wako vizuri, utachukua mkono wako wa kulia, kama unaweza kuandika Kiarabu, utafanya ifuatavyo. Katika kidole chako cha shahada huku utaandika Al-Fatahu. Utaandika jina la Al-Fatahu. Nisikilize vizuri. Katika kidole chako cha shahada utaandika Al-Fatahu. Utaandika Al-Fatahu, na kidole kinachofuata baada ya kidole cha shahada utaandika Al-Wahabu. Al-Wahabu. Utaandika Al-Wahabu. Alafu utaruka kidole cha tatu, usiandike. Utakuja nisikilize vizuri hapa kidogo, maelekezo nimeyakosea kidogo, kwa hiyo utaniwia radhi. Yaani kidole cha kwanza katika mkono wa kulia huu, kidole cha kwanza hiki kikubwa ambacho dole gumba, utaandika Al-Fatahu. Utakuja kidole cha shahada utaandika Al-Wahabu.
Kidole cha shahada utaandika Al-Wahabu, alafu utaruka vidole viwili, utakuja kidole cha mwisho ambacho utaandika Al-Ghaniyu. Alafu chini hapa katika mkono wako kutoka dole gumba nafasi ya chini hapa ambaye mbele yake kuna kidole kidogo utaandika Ar-Razaku. Hii Ar-Razaku uandiki kwenye kidole, hii utaandika kwenye mkono wako hapa kwa chini, ile kiganja chako kutoka dole gumba kwa chini hapa utaandika Ar-Razaku, lakini juu kwenye dole gumba kule utaandika Al-Fatahu, na katika dole cha shahada utaandika Al-Wahabu, utaacha vidole viwili na kile kidole kidogo utaandika Al-Ghaniyu. Utaniwia radhi kidogo hapo kwenye maelekezo kwa sababu dua hizi ziko nyingi na vidole vinatumika vingi, wakati mwingine tunaghafilika. Nadhani hapo sasa utakuwa umenielewa. Utachukua jina la kwanza Al-Fatahu utaandika katika dole gumba. Jina la pili Al-Wahabu utaandika katika kidole cha shahada, na utaacha vidole viwili, utakuja kidole cha mwisho utaandika Al-Ghaniyu. Alafu juu chini ya kidole gumba kuna nafasi pale katika kiganja chako, hapa utaandika Ar-Razzaqu. Hayo ndiyo utayaandika kwa Kiarabu. Kama unaweza kuandika Kiarabu utaandika, chukua peni yako, utayaandika majina hayo katika mkono wako wa kulia. Lakini swali linakuja, kama hauwezi kuandika Kiarabu na wewe unataka kufanya hili ambalo nataka nikuelekeze, basi hutoandika, ila utachukua hilo jina la Al-Fatahu, Al-Wahabu, Ar-Razaku na Al-Ghaniyu, utayasoma kwa utaratibu ambao mimi nitakupa. Sasa kabla sijakupa utaratibu wa jinsi gani utayasoma, turudie kwa yule ambaye anaweza kuandika. Akishaandika sasa kwa mkono wake wa kulia, ataanza shati ya uzu wake, atageukia kibra, kisha atatia nia zake, atamswalia Mtume mara 100, ataleta istighfari mara 100, na ataanza kumwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake hayo manne, wakati ameshamzungumzia Mwenyezi Mungu shida yake yeye ni nini. Akishamaliza shida yake kusema, Mwenyezi Mungu, labda mimi kuna jambo kadha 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 limefungika, naomba Mwenyezi Mungu nifungulie. Ama yeye Mwenyezi Mungu, nina pasipoti yangu, ama Mwenyezi Mungu nina biashara zangu haziendi, na leo tunagusia sana biashara, mambo yangu hayaendi, basi Mwenyezi Mungu naomba nifungulie. Kishaomba hapo, atayataja majina haya mara 1871. Narudia, atayataja majina haya mara 1871. Atayatajaje hayo majina ambayo ni Al-Fatahu, Al-Wahabu, Ar-Razaku na Al-Ghaniyu? Haya majina ndiyo ya Mwenyezi Mungu ambayo yeye sasa ameshaandika kwenye mkono wake wa kulia kwa utaratibu nilokuambia, kama anaweza kuandika, na kama hawezi atayaandika tu kwenye karatasi na ataanza kuyasoma kwa kumwita Mwenyezi Mungu kwa majina yake haya ambayo nimekupa tafsiri yake kwa mara 1871. Ataanzaje? Ataita yote kwa pamoja, sio kila moja kwa idadi yake, hapana. Ataita yote kwa pamoja. Ataitaje? Ataanza sasa. Wakati anaita asiseme Al-Fatahu, kwa sababu anamuita ya Fatahu. Ya Fatahu, mwenye kufungua mambo. Ya Fatahu, ya Wahabu, mpaji, mwenye kutoa. Kwa maana unasema ya sasa, sio Al-Fatahu wala Al-Wahabu. Hapo anakuwa ya Fatahu katika kuyasoma, Lakini katika kuandika kwenye kiganja ataandika Al-Fatahu, ila wakati anataka kusema haja zake ndio atamuita jina lake Mwenyezi Mungu ya Fatahu. Sasa nisikilize atasema kwa utaratibu gani. Utaratibu atakayotumia sasa, atasema ya Fatahu, ya Wahhab, ya Razaq, ya Ghaniyu, ya Fatahu, ya Wahhabu, ya Razaq, ya Ghaniyu. Sasa anaposema ya Fatahu moja hiyo, ya Wahabu mbili, ya Razaq tatu, ya Ghaniyu nne. Sawa. Sasa kama atakuwa na ile tasbih ya kubonyeza idadi ile, asiende speed, yani akitaja ndio abonyeze, hakikishe ameisoma mara 1871. Kwa usikosee hapa, mara 1871. Hii ndio password yake ya kufungua hilo tatizo lako. Kwa hiyo utasema, utaimba, utalitaja jina la Mwenyezi Mungu kwa utulivu mzuri tu. Utaanza baada ya kusema kusali ya Mtume mara 100, aleta istighfari mara 100, utaanza kusema sasa ya Fattahu, ya Wahabu, ya Razaqu, ya Ghani, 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 ya Fattahu, ya Wahabu, ya Razaqu, ya Ghani. Atasema hivyo, ya Fattahu, ya Wahhab, ya Razaq, ya Ghani. Atamwita Mwenyezi Mungu. Sasa wakati unamuita Mwenyezi Mungu kwa majina yake haya, haya ndio majina yake yenye kufungua mambo. Unatakiwa umwite Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Akili yako na fikra zako zitulie kwenye majina yake, usiwaze vitu vingine. Tuliza akili yako kuwa unazungumza na Mwenyezi Mungu. Zungumza naye kwa heshima zote, kwa sababu umekwisha mwambia matatizo yako na sasa unamwita kwa majina yake yenye kufungua mara 1871. Yaite kwa utulivu, utulivu ambao utakusaidia wewe Mwenyezi Mungu kukujibu shida zako kwa haraka na matatizo yako akayafungua. Hivyo utasema kwa majina hayo, ya Fatahu, ya Wahabu, ya Razaku, ya Ghani. Fatahu, ya Wahabu, ya Razaku, ya Ghani. Ya Fatahu, ya Wahabu, ya Razaku, ya Ghani. Utamwita Mwenyezi Mungu. Basi inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ukubwa aliyokuwa nao, basi atakuitikia mja wake kukutekelezea tatizo lako. Sasa uzuri wa hii kuifanya na kushauri, fanya siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, itakuwa ni siku nzuri zaidi kufanya hili, kwa sababu litakuwa lenye kukupa faida kubwa sana, sababu siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa ni siku nzuri sana katika kuomba dua na kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa ukitumia usiku huu utakuwa ni bora zaidi. Fanya hii dua kama unaweza, kama uko sehemu nzuri, amka saa 8 au saa 7:30 usiku, chukua uzu wako, geukia kibra, fanya kama nilivyokuelekeza, halafu mtaje Mwenyezi Mungu. Sasa kwa yule pia asioweza kuandika kwenye mkono wake, ayataje tu haya majina ili Mwenyezi Mungu amfungulie yale matatizo yake. Atatia nia zake, kisha atamuomba Mwenyezi Mungu amfungulie matatizo yake. Nadhani ndugu mpenzi msikilizaji, utakuwa umenielewa vizuri nini namaanisha katika swala zima la majina haya ya Mwenyezi Mungu, Al-Fatahu, Al-Wahabu, Ar-Razaku na Ghaniyu. Haya ndio majina ambayo Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na atakufungulia vifungo vyako ambavyo wewe umefungwa. Lakini leo naelezea katika upande sana wa kibiashara. Lakini dua hii hii unaweza kufungua vitu vingi. Kwa mfano, hujaolewa, unasoma hivi na unatia nia yako, Mwenyezi Mungu anafungua, unapata mume. Kwa mfano, hujaoa, unatia nia zako, unamwomba Mwenyezi Mungu, unasoma majina haya, Mwenyezi Mungu anafungua, unapata mke. Na hivyo hivyo katika biashara zako ngumu, basi unamwomba Mwenyezi Mungu kwa dua hii, basi Mwenyezi Mungu anafungua. Na hivyo hivyo katika masuala mazima ya maisha, una visa yako ya pasipoti, unapambana nayo kuipata, basi unatumia majina haya na Mwenyezi Mungu atakufungulia kwa uwezo wake, insha Allah, kila kitu kitakaa sawa. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo nimekufundisha katika dua ya kufungua mambo na mambo yako yakaenda mazuri kabisa. Sasa naomba masikio yako, kwa sababu hapa nimekuelezea kwenye biashara, kwenye visa, kwenye ndoa, kwenye kila kitu. Sasa tunaenda katika sehemu yetu ya pili. Lakini kabla hatujaenda katika sehemu yetu ya pili ya dua zetu, nikukumbushe jambo moja tu. Kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki batani nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu na upate kujifunza masomo yangu. Tunakuja katika swala la pili katika elimu ya dua hii sehemu ya kwanza, lakini tunakwenda kuangalia sehemu ya pili ya dua hususani. Hii ndiyo dua ambayo mara nyingi inatakiwa itumike na watu ambao wanafanya biashara. Watu ambao wanafanya biashara aidha dukani ama sokoni, basi utafata utaratibu ufatao. Karibu, naomba masikio yako tusikilizane vizuri kwa dua hii. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakusaidia wewe na mimi na mwingine, kama utasikiliza kwa makini na utatekeleza kile ambacho mimi nakwambia, ukifuate na ukitekeleze kwa utaratibu huo. Katika biashara zetu kuna mambo mengi sana yanatokea. Katika biashara zetu wakati mwingine biashara huwa ngumu. Katika biashara zetu biashara huwa nzito. Katika biashara zetu biashara huwa na husuda, huwa na mambo chungu mzima. Sasa dua ni muhimu kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye maisha yake alikuwa anaishi sana kwa dua, kwa sababu bila dua unakutana na mambo mengi sana, kwa sababu watu na roho mbaya, watu wachawi, watu wa mahasidi, watu wanafanya kila lililo baya kuhakikisha kwamba wanakurudisha nyuma. Lakini ukimtegemea Mwenyezi Mungu, hata wawe wachawi dunia nzima wakuroge, ila Mwenyezi Mungu akisema no, hawatofanikiwa. Na hata wakiwa waganga wa dunia nzima wakutibu wewe, kama Mwenyezi Mungu amesema no, hayupo wa kukuokoa. Basi huyu ndio bosi wetu sisi wa kumtegemea, na huyu ndiye wa kumuomba. Na katika utaratibu wa kumuomba ni huu ambao mimi nakupa ili ukusaidie. Sasa basi twende katika hatua yetu ya kwanza ya dua yetu ya biashara. Katika dua ya biashara, cha kwanza utachukua uzu wako. Utakapochukua uzu wako, utaweka maji yako safi kabisa. Utachukua chupa yako ya maji safi, ama utachukua sufuria yako nzuri safi kabisa, utaweka maji yako masafi lita 2 ama lita 1.5. Kisha sasa utatia udhu wako. Ukishatia udhu wako, yale maji utayaweka mbele pale, ili sasa uyafanyie dua ambayo mimi sasa nitakufundisha. Ukishamaliza kutia udhu wako, Kama ilivyo kawaida, utaweka maji yako mbele pale. Ukishamaliza kuweka maji yako, sasa kitakachofuatia utamswalia Mtume. Ushakaa vizuri kabisa. Ukishamswalia Mtume mara 100, utaleta istighfari mara 100, kisha utaanza kutia nia zako juu ya biashara yako. Ukishatia nia, utaanza kuyasomea maji yale aya 4 katika sura tofauti tofauti. Sikize kwa makini. Utayasomea maji yale aya 4 katika sura ambazo nitakuelekeza hapa ili upate kuelewa vizuri. Sura hizo 4 utasoma aya moja moja tu, lakini hizi sura aya hizo ndizo zile aya ambazo zinaishia na wama adraka. Hizo aya zinaishia na wama adraka. Hizo ndo sura ambazo utasoma, ni sura 4 tu ambazo nazo zenyewe pia utasoma aya 4. Nadhani sasa hapa unanielewa vizuri. Sura gani hizo? Tutaanza na sura ya kwanza. Sura ya kwanza hii utasoma wasamai watariq wama adraka, utaishia hapo hapo. Utasema bismillahir rahmanir rahim wasamai watariq wama adraka, utaishia hapo hapo. Wasamai watariq wama adraka. Hiyo ni aya ya kwanza. Utaisoma katika wasamai watariq, utaishia wama adraka. Na utakuja tena utasoma sura nyingine aya ya kwanza ambayo itaishia pia wama adraka. Sura hiyo utasoma alhaqatu malhaqa wama adraka, alhaqatu malhaqa wama adraka. Hii utasema alhaqatu malhaqa wama adraka. Kwa utasoma alhaqatu malhaqa wama adraka, utaishia hapo hapo. Na sura nyingine ni Alqaliyatu, utasoma Alqaliyatu, Alqaliyatu malqaliya wama adraka, utaishia hapo hapo. Alqaliyatu malqaliya wama adraka. Na sura nyingine utasoma inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka. Hizo ni aya ngapi? Aya 4. Sura ya kwanza nimekwambia wasamai wa tariq. Sura ya pili utasoma alhaqatu malhaqa. Sura ya tatu utasoma alqaliyat, na sura ya nne utasoma inna anzalnahu, lakini utaishia pale wama adraka. Kwa utaratibu gani sasa utazisoma hizo sura, hizo aya? Utazisoma kwa utaratibu ufuatao. Utaanza kuchukua ile maji yako, alafu utasoma hiyo ya kwanza nilokuambia wasamai watariq wama adraka, utasoma mara 7. Bismillahir rahmanir rahim wasamai watariq wama adraka, moja hiyo. Wasamai watariq wama adraka, mbili hiyo, mpaka 7. Halafu utapuliza katika yale maji yako. Utaenda kwenye aya ya pili katika sura nyingine, aya ya kwanza kule katika sura nyingine utasema alhaqatu malhaqa, utasoma mpaka wama adraka, utaisoma pia mara 7. Alhaqatu malhaqa wama adraka, utasoma mara 7. Kisha utapuliza maji yale, alafu utasoma tena alqariyatu malqariya wama adraka, utasoma mara 7, kisha utapuliza maji hayo. Na ya nne utasoma inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka, utaishia hapo hapo, usimalize sura yote, utaishia hapo hapo wama adraka, utasoma mara 7, kisha utapuliza katika maji hayo. Ukimaliza sasa, Baada ya kusoma mara 7 utamswalia Mtume. Ukimshamtalia Mtume mara 100, ukishamaliza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 na kuleta istighfari mara 100, utamwelekea Mwenyezi Mungu na kumwambia unachokitaka juu ya biashara yako. Haya maji utayachukua, utayatia kwenye chupa, utayaweka pembeni. Utakuja hatua inayofuata. Hatua inayofuata utasoma sura tatu hizi. Hizi sura tatu kama unaweza kuziandika, utachukua karatasi nyeupe pamoja na wino wa dhafarani, utaziandika katika karatasi. Utaiandika suratu Al-Asri, utaiandika suratu Faraqi, utaiandika surati Lilafi. Sasa hapa utasoma, utachukua karatasi yako. Karatasi ya kwanza utaandika wal asri innal insana lafi khusr, utaiandika kwa zafarani yote ile wal asri. Utaandika karatasi nyingine, hata hii karatasi ya kwanza ikiwa wal asri ni ndefu, labda wal asri ni fupi, lakini kama uandishi wako ni mpana mpana, unaweza kuchukua hata karatasi mbili, lakini itoshe wal asri. Karatasi ya pili utachukua surat Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Utaiandika yote ile kwa zafarani, utaandika kwenye karatasi ya pili. Halafu utachukua liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaifi falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawfi. Utaiandika yote na yenyewe katika karatasi. Halafu utachukua karatasi hizo utatia katika maji, alafu utachukua maji hayo utakoga, kwa maana usikoge chooni, utakoga mara 7. Kwa mfano siku 7 utakoga. Siku ya kwanza utachukua beseni ndani kwako, utachukua yale maji, utakuwa unajimwagia jagi mbili. Baada ya kukoga kila kitu, jimwagia jagi mbili, kisha utafuta, utaenda kulala ndani ya siku 7. Lakini haya maji sasa ambayo umeyasomea wa maadraka, wacha hizi sura tatu za mwisho, yale maji ya kwanza yale utaweka kwenye chupa. Kila ukiwa unaenda kazini utakunywa tu fundo moja chapa, utayaweka, utaenda zako kazini, utakunywa fundo moja hivyo mpaka yatakapokwisha. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa utukufu wa sura hizi na siri iliyokuwa ndani ya sura hizi na majambo haya ambayo mimi nimekuelekeza, basi ukiyafata kwa utaratibu ambao mimi nimekuelekeza, wallahi thumma wallahi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona mabadiliko. Ni mujarabu na nimewashafanyia watu tofauti, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yao yamebadilika. Si kwa uwezo wangu mie ninaozungumza, ila kwa uwezo wa mwenye Qur'ani yake, mwenye utukufu wake, mwenye ukubwa wake, kila kitu kitakaa sawa. Kwa nini nakwambia hivyo? Hizi sura zina siri kubwa, zina mambo mazito sana ndani yake. Ni sura ambazo ukizitumia katika kufanyia mambo yako hususan ya kibiashara, utaona mambo yanavyobadilika. Sasa fata utaratibu ambao mimi nimekupa na nilivyokuelekeza. Nimekuelekeza somo la kwanza, hatua ya kwanza ili kufungua mambo, lakini pia hatua ya pili kwa ajili ya maji hayo. Sasa hapa kuna maji mawili, yale ya kwanza Aya ya pili. Aya ya pili ya mwisho ambao umeandika kwa zafarani, haya Suratul Asri, Falaki pamoja na Lilafi. Unaweza pia ukachukua kidogo ukaweka kwenye chupa, ukaenda eneo la biashara yako ukamwagia mwagia. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaona biashara zako pia zinafunguka na hatosogelea mchawi wala mwanga wala nani kuharibu hiyo biashara yako. Fanya leo, anza leo. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaona mabadiliko makubwa na utashangaa. Mimi naitwa Ustaz Mengi, majina langu lingine naitwa Nasoro. Sina elimu mimi, ila kama tunavyokumbushwa na Mwenyezi Mungu, kumbushe mwenzio walau aya. Basi mimi nimeona nikukumbushe kwa hichi ambacho kidogo ninachokifahamu mimi, nikakufundisha na wewe ukakifahamu, basi mimi nitakuwa nimepata thawabu na wewe utakuwa umefanikiwa. Na kufanikiwa kwako wewe ndo tunavyotaka sote, kila mtu awe katika maisha mazuri. Sasa basi, kama kuna swali lolote ama kuna mapungufu yoyote umeyaona, basi mimi sina elimu kubwa isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo mwenye elimu zaidi. Pale nilipokosea tusameane, na pale nilipofanya vizuri basi inshallah niombee dua. Nambari yangu ya WhatsApp ni 0712 17 69 10, na hiyo hiyo ni simu yangu ya mkononi 0712 17 69 10. Narudia 0712 17 69 10. Hizo ni namba ambazo napatikana kwenye WhatsApp pamoja na simu ya kawaida. Kwa hiyo ukinipigia naitwa Ustaz Mengi, ama jina langu lingine unaweza ukaniita Ustaz Nasoro. Karibu katika vipindi vyetu, karibu tujifunze sote ili tuondokane na majanga na madhira haya ambayo yanatufanyaje, yanatukuta sisi wanadamu kila kukicha. Sina mengi zaidi, naomba ushare video hii ili wengine wapate kunufaika, lakini pia naomba ukomenti, ubonyeze like ili mambo yaende na wengine wapate kupata elimu kwa kiwango kile ambacho tunachokikusudia na kutatua matatizo yao. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana.